Leo tuko katika kituo hiki cha kulelea watoto cha Upendo Homes. Tumeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mama Halima Dendego. Tumeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Godwin Gondwe. Wanawapenda sana, wanawasalimia sana watoto wetu. Lengo la kuja hapa, tumepokea mkono wa faraja kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika wilaya yetu ya Singida tumepokea sadaka hii ya sikukuu na tumeikabidhi hapa katika kituo cha Upendo. Mheshimiwa Rais wetu anawasalimia sana, anawapenda watoto, anawatakia sikukuu njema. Wilaya yetu ya Singida hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, tunamwombea dua njema na tunashukuru sana ametukumbuka wana Singida kwa sadaka hii ambayo tumeileta katika kituo hiki na sadaka nyingine tumepeleka katika gereza la wilaya ya Singida. Tunawashukuru sana sana sana, msherehekee kwa amani, mfurahi watoto wote na tumkumbuke sana rais wetu katika dua. Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina yangu naitwa Maria Hamisi, nasoma darasa la 4 Mangwa. Karibuni sana Upendo. Mimi kwa niaba ya watoto wenzangu natoa shukrani, nasema asante, mmekuja kufurahi na sisi, mmejumuika na sisi, tunasema asante, Mungu awabariki.
Asante.
Tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia.
Kwa majina naitwa Twalib Juma Shabani. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Binafsi tunamshukuru sana rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru juhudi zake katika maendeleo ya nchi, maendeleo ya taaluma na maendeleo ya kiuchumi. Vile vile tunaushukuru uongozi wa mkoa wa Singida kuanzia kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watumishi wote. Tunatambua juhudi zenu katika kuleta maendeleo ya nchi, maendeleo ya mkoa, hasa katika nyanja za kitaaluma, kiuchumi na utamaduni. Tunatambua mchango wenu na tunaona maendeleo ya mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Hivyo basi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kuanzia kwa rais kutokana na zawadi mlizotupa. Ama kweli ni zawadi nzuri sana kwa rais, tumezipokea, tumefurahi na tunazidi kumuunga mkono katika kauli mbiu yake ya kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea. Kwa hiyo tunafurahi sana, tumewaona, tumefarijika kwa kweli. Tunawakaribisha tena katika kituo chetu cha Upendo Home. Asanteni katika juhudi zenu za kuendelea kutambua sisi kama watoto wenu.
Chezea. Chezea. Ah, hiyo.